Yes, bana mambo vipi? Karibu sana kwenye jumba la sinema. JSP Pizo, that is my name. Ndo jamaa wako ambaye na make sure story zote za kiburudani na za ki entertainment pamoja za kisiasa, uchumi, basi hapa ndo sehemu pekee ambapo unaweza ukazipata. Basi nikukumbushe tu kama bado huja subscribe kwenye channel yetu ya YouTube, huu ni wakati wako. Basi nenda hapo katika sehemu iliyoandikwa subscribe, bonyeza hiyo sehemu, basi utakuwa mtu wa kwanza kupata matukio yetu. Lakini pia gusa hiyo sehemu ambayo ina alama nyekundu ya kengele hapo, basi gusa hapo ili uwe wa kwanza kupata notification zetu pale tu tunapotupia video zetu katika mtandao huu wa YouTube. Bila shaka, bila kupoteza wakati, nafikiri utakuwa unafahamu majanga ambayo yametokea kule kipande cha United States of America. Hapa nazungumzia USA Marekani, ambapo tunafahamu kuna baadhi ya tukio kubwa ambalo limehappen ama limetokea kwa ukubwa kabisa, janga la moto ambalo huu moto bwana ni moto ambao umezuka pasipo kujulikana chanzo chake ni nini, lakini vyanzo watu wanajaribu kuhisi ni vyanzo ni tofauti tofauti, kila mmoja anaongea lake. Huyu atakwambia ni volcano, huyu atakwambia mwisho wa dunia, huyu atakwambia ni chanzo mtu labda aliwasha somewhere, lakini kila tu mtu anajaribu kuotea kwa namna yake, lakini bado haijajulikana kikamilifu chanzo cha moto huu ni nini. Basi katika miji tofauti tofauti katika jiji la Marekani ikiwepo Los Angeles, California na maeneo mengine mengi ambapo moto huu uliunguza makazi mengi sana ya watu kwa takribani siku 3 mpaka 4 sasa hivi. Maeneo mbalimbali yaliendelea kuungua kwa kiasi kikubwa sana na hivyo basi kusababisha hasara kubwa. Yani kwa haraka haraka tathmini ambazo zimefanyika mpaka dakika hii, jumla ya gharama zote ambazo zimetokea mpaka sasa si chini ya trilioni 138 kwa gharama ya vitu vyote vilivyoharibika, nyumba zote kuungua na vitu vingine kama hivyo hapo. Hivyo basi kuna jambo la kushangaza ama la kustaajabisha katika tukio hilo, ambapo kuna nyumba moja kama unavyoitazama hapo kwenye video yako, nyumba fulani hivi iko peke yake, inaonekana haijaungua kabisa wala kuguswa na moto. Sasa hii ilileta gumzo baada ya nyumba kuonekana katika maeneo hayo, nyumba zote za pembeni ziliungua, lakini hii nyumba haikuungua hata kidogo. Watu walijiuliza, je, hii nyumba ina nini ama hii nyumba ina tofauti gani na nyumba zingine, mbona haikuungua? Na kwa haraka haraka basi mwenye nyumba hiyo alijitokeza na kusema hiyo nyumba ni nyumba ambayo alijenga kiupekee na alijenga si chini ya bilioni 21 gharama yake, ambapo ilimgharimu kutia material yenye nguvu na magumu ambayo yanazuia tetemeko la ardhi pamoja na moto. Hivyo basi ilimpelekea ama ilisababisha nyumba hiyo iweze kuwa na uimara mkubwa, na amesema alitumia si chini ya ni fedha ya Kimarekani ama fedha ya Kitanzania ukizidisha sasa na shilingi bilioni 21 hiyo nyumba mpaka kukamilika, kwa sababu anasema nguzo ambazo zimetumika kusimamisha hiyo nyumba zimekula takriban futi 50 kwenda chini. So tunaona nyumba gani ambayo ilivyokuwa imara. Na pia alisema alijenga kwa ajili ya kuescape ama kukwepa matetemeko ya ardhi na ghasia zote zote ambazo zinaendana na mabadiliko na tabia za nchi. So alijitokeza mwenye huyo ambaye mwenye umri wa miaka 64 ambaye kwa sasa alikuwepo wakati tukio linatokea la moto, hakuwepo kwenye nyumba yake hiyo, lakini aliona taarifa ambayo ilizungumzia nyumba yake hiyo na kupostiwa sana kwenye mitandao ya kijamii. So hilo ni tukio kubwa sana ambalo lilishangaza watu kwenye mitandao ya kijamii. So hivyo basi tukutane muda mwingine wakati kama huu kutokea hapa hapa jumba la sinema JSP Pizo.